Hivyo mkeo hajui tabia zako mzee, hajui tabia zako kivipi? Unapokuwa unanifungulia mlango, yale mazingira ambayo unakuwa unanipokea pale nyumbani, mazingira sio kabisa, kwa sababu sometimes baba unakuwa unanigusa makalio. Mimi nakuheshimu, nakuheshimu sana.
Semaje? Anakufanyaje?
Miaka mingi nimepangisha hii nyumba sijapata mpangaji kama wewe.
Katisha kauli. Naomba nikatisha kauli.
Mke wangu, hebu nisikie. Wewe unakuja na hatua gani? Unataka kunigombanisha na mke wangu?
Sikugombanishi mzee, sikugombanishi. Naongea kitu ambacho kipo, kwa sababu mimi nimepanga humu ndani, sina mume, mnajua wote sina mume, lakini ndio usichukue udhaifu ule ukachukua ile ndio bakora ya kuninyanyasa mimi kwa sababu niko kwako.
Ujue.
Mama, unakuwa umelala.
Unajua nashindwa kukuelewa.
Mke wangu,
Ah, nisikiza mwambie. Mimi nimekaa naye huyu mtoto kwa mwaka ngapi? Tabia yake mbaya ni kurudi usiku tu akiwa amelewa, lakini kodi yake analipa wakati. Ufanya usafi anafanya usafi. Hela ya umeme analipa wakati. Haya, kipi? Leo hii aje kusingizia mtu mzima? Ah ah.
hebu muulize.
Sitaki hata kumuuliza.
Using'ang'anie upande mmoja mke wangu. Tunaweza tukakosana bila sababu. Hawa ni watu wakuja tu. Mke wangu, kumbuka kwamba wewe na mimi tumetoka mbali. Huyu katukuta, asije akatuchonganisha.
Sio sababu. Sio sababu mume wangu, nikwambie sio sababu. Nyinyi wanaume mmezidi. Ushaona tayari kwa mtu mzima. Unataka eti
Mimi nimtaki huyu.
Nitakuwakilisha mzee, na meseji zako, nina meseji zako. Usione nimekaa kimya, mnarumbana mbele yangu ukaona labda sina la kuongea. Nina meseji zako. Vipi, nimpe mkeo?
aibu.
Huko sasa unakwenda. Mimi sisubutu kumtaka huyu. Huyu si kama binti yetu huyu. Kwa nini niwe na tamaa?
Cut. Maoni? Sala.
Maoni yangu yako kwa mama, kwa sababu yule pale ni mume wake, alafu anaambiwa kwamba asiwe amemshika makalio, sio amemshika yule dada makalio, alafu kingine kuna mpaka na message, yaani kuna jinsi ya mapokezi, taarifa kama hizo mama amepokea kawaida.
Wamecheza vizuri, ila maneno yalikuwa yanaingiliana, yaani alichozungumza huyu huyu anakizungumza vingine. Mama alizungumza kwamba huyu mimi niko naye mpangaji wa hapa nyumbani muda mrefu, umeona, ana sifa nzuri, anafanya usafi vizuri, analipa kodi kwa wakati. Maana yake kwa kauli hii inaonyesha mume ni mtu ambaye amewakuta katika maisha yao, kwamba amewakuta, amekuja kuoa huyu mkewe, lakini huyu mwanamke kamkuta hapa.
Sini imeanza kuharibika kwa mwanzishaji wa sini, kwa sababu alianzisha akiwa anatafuta hivi nianzishe sini gani hapa, akakurupuka tu akampa majukumu mzee ambayo yeye mwenyewe kampa tu, yaani kwamba ilianzia hapo. Kwa hiyo ikawa ni mtihani kwenye kuungana.